Naam, na tumerudi baada ya mapumziko na tukiwa tunaukimbiza kwelikweli muda wa Viwanjani, saa moja ambayo imebakia kuweza kumaliza, lakini ni muda ambao kwenda kuangalia zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii. Lakini nikukumbushe tu Ayubu Injo, mzee wa Karatu au mzee wa Black Rhino, tunaye hapa, atatuambia experience ambayo ameipata kule Karatu katika mji ambao baridi ni kali kweli kweli. Lakini Michael Johnson Nguli, mzee wa nyama nyingi, yuko hapa akiwa amepishwa na pacha wake Rashid Hamis Ali Bakari. Nikukaribishe uweze kutujalia yale ambayo umeyapata katika mitandao ya kijamii zilizobamba zile. Karibu sana maalim.
Asante sana. Hivi hivyo viti Michael Nguli akikaa hapo anawaza wapi? Yaani mbona mrefu sana.
Nawaza 2030 kaka. Nitakapokuwa na makazi yangu kule Dodoma.
Dodoma.
Nitakuwa mjengoni pale.
Ila nimefurahi, kumbe Michael ana majina mengi ya ziada. Nyama nyingi, mtu wa mwezini.
Nyama nyingi.
Yote ni neema hiyo bwana ukiwa na
Yote kwangu.
Kabisa.
Ulama, kwanza nikushukuru kwa kunikaribisha katika kipindi hichi adhimu kabisa cha Viwanjani.
Naam. Ndio.
Lakini niseme tu ya kwamba mbali na mimi kuwa sehemu ya kipindi hiki, pia ni shabiki wa kipindi hiki, na kama kuna mtu anakikosa kipindi hichi cha Viwanjani, basi kuna vitu anavimisi kweli kweli.
Cha Viwanjani Kabisa. Kabisa.
Nasema hivyo kwa sababu nilikuwa nawafuatilia tangu kinaanza hichi kipindi. Nimefurahi sana namna mlivyomchambua kwa undani mchezaji mpya wa Simba Sports. Madhaifu yake kidogo, lakini haswa sehemu gani ambazo ni mahiri zaidi.
Ubora wake, naam.
Yes, lakini sio hivyo tu, mligusia pia kuondoka kwa Khalid Aucho na namna gani Yanga inaweza ikasalia katika namna ambavyo Khalid Aucho ambaye amedumu kwa misimu minne pale Young Africans kwamba hayupo sasa, Young Africans itacheza vipi?
Kabisa. Ndiyo.
Ama sio eh? Kwa sababu timu ilikuwa namtegemea pia kwa kiasi kikubwa Khalid Aucho, au sio?
Ya, kabisa. Kabisa. Miaka msimu minne katika mafanikio makubwa, kombe la shirikisho, ligi ya NBC, fainali ya shirikisho Afrika, robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Yes. Ligi ya mabingwa, yes.
Ameshinda kila kitu.
Yeah. Mimi niwaambie tu watazamaji wa Viwanjani ya kwamba kama ulikuwa hujasikia ama hujafuatilia wakati kipindi hichi kinaanza, basi yale yote ambayo yamejadiliwa hapa utayapata kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Azam TV Sports, lakini pia katika YouTube channel Azam TV TZ. Unaniruhusu sasa niendelee?
Sasa karibu uwanjani wako.
Zilizobamba. Okay. Haya, asante sana. Yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni na kwenye tuone kuna habari gani. Ya, unajua huyu hapa bwana Abissay Steven ametoka muda si mwingi hapa.
Na alikuwa anasubiri sana Abissay. Ingebidi hata tungemwalika tu Abissay, alikuwa anasubiri sana hiyo post hiyo. Sasa bwana anamsubiri Ali Mufti aje na post
Wacha tusome kama kutakuwa kuna maswali magumu basi mnaweza tukamuomba aje kujibu yeye mwenyewe.
Tukamuita Kabisa.
Ama sio? Sasa tuisome kwa utulivu kidogo. Anasema ugumu wa dili la Feisal uko wapi? Maana imekuwa ni gumzo sana katika swala hili la Feisal katika mitandao ya kijamii, lakini anasema za kikachero ni kwamba ni jambo moja tu ambalo Azam FC na Feisal walikuwa wanavutana kwenye kusaini mkataba mpya baada ya mambo mengine ya kifedha kuwa wameshakubaliana. Jambo lenyewe ni hili, mchezaji alitaka asaini mkataba mpya wa miaka miwili na Azam FC, lakini mkataba wa mwaka 2025-26 ufutike na uanze mkataba mpya kuanzia 2025-26 na 26-27. Azam FC imekataa. Sijui hapa tumeelewa? Tumeelewa eh? Okay, sawa. Hoja za Azam FC wanataka wawe na Fei kwa misimu mitatu kuanzia msimu ujao na miwili ijayo pia. Pili, mkataba wa mwaka mmoja uliosalia upo kwenye mfumo wa FIFA na TFF watautoaje kienyeji bila utaratibu? Anasema sasa turudi kwa Simba Sports ambayo imekuwa ikitajwa tajwa kidogo kwamba Feisal labda anahitajika kule. Ama sio eh? Nimeandika ili Simba Sports impate Fei Toto kwenye dirisha hili la usajili, huenda itawagharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 gharama za kuvunja mkataba na signing on fee. Ikitokea Simba Sports wakampa Fei Toto dola za Kimarekani 500,000 kwa fedha za Kitanzania takriban milioni 1 na laki mbili.
Bili.
Yes, bilioni 1 na bilioni 1 na milioni 200 Takriban hizo, si ndio? Tuseme hivyo bilioni 1 na milioni 200 takriban.
Milioni 200.
Na Fei Toto akadeposit kwenye akaunti ya Azam FC kuvunja mkataba wake, Simba Sports bado itamlipa sign on fee ambayo tulisema ni shilingi ngapi? Dola za Kimarekani Hizo hapo sio?
Yes.
Signing on fee, si ndio? Signing on fee ambayo mnyama yupo tayari kumpa Fei Toto ni Tanzania shillings milioni 750.
50.
Hivyo jumla itakuwa bilioni zaidi ya bilioni 2 tuseme, si ndio?
Bilioni 2 na ushehe.
Na ushare mwenyewe kasema huu mzigo Simba ipo tayari kuutoa ili kumpata Faisal. Hilo swali anauliza Kachero. Twende katika posti nyingine, maana andiko ni refu kidogo.
Maana yake hapo Azam wanataka wawe na Faisal kwa misimu mitatu.
Mitatu. Yes, yeah.
Sasa hivi amebakiza mwaka mmoja.
Msimu mmoja. Yes, yeah.
Maana yake wamuongeze miaka miwili ili wakae naye miaka mitatu kuanzia sasa, kuanzia msimu huu wa 25 26.
Yes, yeah. Msimu huu 26. Yes. Twende kwenye posti inayofuata tuone alimalizia vipi Kachero katika andiko lake hili. Yes. Aha. Anasema Azam FC wameshikilia bomba. Timu inayomtaka Faisal iende mezani ikatajiwe bei. Hapo ndipo aliposikika Zaka za Kazi akisema bei itabidi iwe juu ya bilioni 2 na kuendelea kama hiyo timu ni Simba. Kama hiyo timu ni Simba basi lazima hiyo bilioni 2 na kuendelea. Ndio Zaka anasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans ama Yanga Sports Club imesaini makubaliano na Azam FC kwamba kama wakimuuza Faisal kwenda Simba basi Azam FC watawalipa Yanga shilingi bilioni 1 na asilimia 25 kama atauzwa timu nyingine. Yaani akiuzwa tu kwenda Simba, Young Africans wanachukua bilioni 1. Ila kama akiuzwa timu nyingine, kwa mfano akienda Pamba, Young Africans watachukua asilimia 25 ya mauzo. Sawa? Hapo bei ya Faisal inazidi kupanda na kuwa ngumu kusajiliwa Msimbazi. Njia rahisi ni Fei Toto amalize mkataba wake kisha alize hiyo then bila shaka kama sio eh? Kisha mwisho wa msimu wa 2025-26 aende Simba bure kama alivyoenda Soa. Yanga Sports Club hana pressure, anavizia kwenye kona. Kama Fei Toto atauzwa Simba apige bilioni 1.
Anachukua mzigo
Yes. Ila ikitokea Fei Toto atavunja mkataba yeye mwenyewe kwa US dola hizo 500, 500,000,
500,000.
500,000.
kumradhi, 500,000 bwana. Yanga hatolipwa dola 500,000 ndo tumesema zaidi ya bilioni 1, si ndio eh? Yes, katika fedha za Kitanzania.
bilioni 1 na milioni 200 huko na ushee.
Azam FC haiwezi kushusha bei ya kumuuza Faisal kwenda Simba Sports kwa sababu ya kipengele chao na Yanga. Bila hili Fei Toto angekuwa ameshatambulishwa na amevaa Diadora jezi namba 6. Bila hicho kipengele. Kachero, na kukumbusha usisahau kwenda kuenjoy pale. Oh, haya mengine ya Kachero tuyaache. Lakini aliwapa fursa watu waweze kuchambua.
Hiyo imeleka.
Lakini tumesikia, tumepata kitu kidogo hapa.
Imeleka.
Imeleweka.
Imeeleweka.
Iko imenyoka hii.
Imenyoka kabisa.
Hela nyingi, hela zimetajwa sana kwenye nani ya Kachero. Kila paragraph pesa.
Kwa kuna pini mahali imewekwa pini.
Kuna pini eh?
Kuna pini kidogo imewekwa hapa.
Kuna pini mahali imepigwa.
Wazungu wanasema it's all about business.
Business. Na mpira sasa hivi umekuwa ni business, mpira biashara, wachezaji nao wamekuwa ni sehemu ya
Mpira ni biashara kubwa sana.
Pesa imeongelewa sana hapo.
biashara.
Au bookkeeping.
Credit, debit zimeingia sana.
Imeongelewa sana credit hapo.
Lakini tunaona kuna dalili za kwamba hizi linaweza likafanikishwa kwa upande wa Msimbazi kule.
Kaka, hiyo issue ni ngumu kidogo.
Kwa hivyo tusubiri mpaka msimu wa 2025-26
Hiyo hizo sifuri sifuri hizo nyingi sana.
zimekuwa nyingi sana.
Alafu umeona kuna upande wa pili kuna mtu anasubiri pale, wewe pap bwana, sikiliza, tunarudi kwenye makubaliano yalikuwaje basi tupe chetu kabisa.
Basi sawa. Yes, hayo.
Kwa yani wasiumie tu uwanjani, wanatakiwa wakiwa wanaumia uwanjani huku wanajipoza na noti noti zile.
Yeah, ni kweli. Sawa. Hayo ni mambo ya Faisal Salum kwa tetesi ambazo zimekuwa zikizagaa sana katika mitandao ya kijamii. Tuende katika posti nyingine. Simba Sports wanasema tuliingiza kwenye mfumo wakaingia, wa kwetu huyo hapa. Nani hao?
Anasema umeingiza kwenye mfumo.
Tuliwaingiza kwenye mfumo.
Yaani katika unaweza kuwa
Unajua kuna upande una Kante, alafu kuna upande
No, kuna mchezaji yule,
Kuna mchezaji Conte.
majina yanafanana, kwa hiyo huyu ndio yule, huyu yule, umeenda kuchukua kisicho.
kuna yule mchezaji yule ambaye alitajwa taja, kwa hiyo ndo nafikiri wana
Kwa hivyo walijaa kwenye mfumo
kwa according to wao walivyoandika. Kwa hiyo si yes.
according to Simba Sports. Kwa hivyo tusubiri msimu utakavyoanza tujue nani aliingia kwenye mfumo.
Majibu yatatokea.
Majina yanafanana lakini majina
Nashukuru sana. Majina yanafanana. Lakini sio sana. Kuna Conte na Kante. Hata Ulaya sio hapo Na Kante ni tofauti ama sio?
Conte na Kante.
Hivyo nje. Ila waliingia kwenye mfumo na wakajaa.
Kwa mujibu wa ukurasa huo. Sasa bwana, bila shaka yoyote wachambuzi wetu hapa watakuwa wanafahamu kabisa kuna mchezaji anaitwa Mohamed Bajaber kutoka pale Kenya, lakini mchezaji huyu inatajwa ya kwamba ameondoshwa katika kikosi cha Harambee Stars. Sasa sababu za kuondoshwa hinjo utakuwa unafahamu kidogo.
Anatajwa kujiunga na Simba na kocha wa Harambee Stars Bwana Benni McCarthy amemruhusu kuondoka kambini, ingawa alikuwa anaweza kubaki kwenye kikosi cha Harambee Stars kucheza CHAN, kisha kama timu itatolewa aweze kwenda
Makati Chan. Yes.
Kwenye klabu yake mpya.
kujiunga na klabu yake.
Klabu yake.
Ni usajili ambao pia aliuthibitisha kocha wa Polisi FC Etienne Ndayiragije ambaye alisema Simba wamekamilisha usajili wa kiungo huyo mshambuliaji Mohamed Bajaber.
Okay. Yes. Ndaragije. Yes.
Kwa hiyo kwa picha inavyoonekana na hiyo ni Kenya Football,
Niko safarini.
Yes.
ni page hiyo, wanathibitisha kwamba anaondoka kwenda Misri kujiunga na Simba ambao wataenda kule kwa mafungu kidogo.
Masiriko. Simba Sports. Yeah.
Wameondoka tayari wengine, wataondoka wengine Ijumaa, kisha wengine watamalizia Jumapili.
Hebu soma hiyo jina. Anaitwa?
Ametamka vizuri hapo.
Mimi nafurahi ukitamka na wewe.
Nimefurahi pia alivyotamka. Yeye ametamka Bajaber. Si ndio eh?
Mohamed Bajaber.
Bajaber, Bajaber. Lakini Injo ametamka Bajaber.
Injo ametamka Kiingereza zaidi.
Sio? Au mimi ndo nakusemea Kiingereza zaidi.
Ila ni Mohamed Bajaber.
Bajaber eh? Waswahili sisi tuna tamka hivyo eh? Bajaber.
Mtu wa mzee wa Misri ananielewa hapa.
Maana kuna mchezaji amekuja Azam FC pale na Zaka ameelekeza namna ya kutamka.
Pap Diallo.
Lile lingine.
Dudu.
Pap Dudu Diallo.
Dudu. Kwa hivyo Dudu. Tuseme.
Dudu.
Faransa.
Sawa, sawa, lakini Zaka amekuwa na vimbwanga vingi sana.
Viwanjani kuna ubunifu hapa.
Mengine anayoyasema hatuwezi kuyasema hapa kwa kweli. Tuache tu, tumwachie mwenyewe Zaka. Yes, hayo ni mambo ya mchezaji huyu kutoka Kenya kule ambaye anahusishwa, anatajwa. Yenyewe Simba bado hajathibitisha ama sio?
Yeah.
Ya, tusubiri. Sawa, tuende katika posti nyingine tuone na kwenyewe sasa. Ni Chan ulama nilimsikia wakati ule Rashidi Hamise akiwakumbusha watazamaji wa Viwanjani zile nchi ambazo zitaweza kushuhudia mechi hizi za CHAN kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Na tunawakumbusha tena kwamba michuano hiyo itaweza kutazamwa na nchi hizo zifuatazo kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi na Zimbabwe kupitia katika kisimbuzi cha Azam TV. Na hii ni ratiba ya Tanzania katika mechi zake itaanza.
Ila kwenye Azam Max popote.
Yes. Hilo tuliache kwanza, siwezi nikalijibu moja kwa moja. Umeniweka kwenye mtego kidogo.
Mbona unataka kumuingiza kwenye mfumo Ali Bakari?
Kwenye mfumo huu. Lakini hizi ni mechi za Tanzania. Tanzania Burkina Faso itakuwa ni tarehe 2, alafu yes, mechi ya ufunguzi ambayo tumepewa hiyo fursa wa Tanzania.
Ufunguzi
Na bila shaka kuna shangwe kubwa sana kwa ushirikiano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya mechi hiyo ya ufunguzi kuna shangwe kubwa sana. Na nimeona hamasa ni kubwa kiukweli. Hata katika ununuzi wa tiketi hamasa ni kubwa. Watanzania kumbe hatuna dogo kwa kweli. Lakini hiyo Jumaa ngapi? Jumatano Agosti 6 tutacheza na Mauritania. Muda ni ule ule saa 2, lakini Tanzania itacheza na Madagascar.
Ndio.
Hiyo ni Jumamosi Agosti 9, lakini Afrika ya Kati dhidi ya Tanzania tutacheza Agosti 16.
16.
Yes. Hiyo ni ratiba ya hatua ya makundi bwana.
Mechi ya mwisho ya hatua ya makundi
Sawa eh?
kabisa.
Kuna mtu hapa ameuliza, panasikia Fei anaenda Simba. Ameona picha ya Fei hapa. Sawa, tutoke hapo twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe. Yes, Azam FC ndio huyu hapa. Mwalama sasa. Hii ni Azam FC wametuwekea video wakati kijana huyu akifanyiwa vipimo. Na Azam FC kiukweli miongoni mwa mambo ambayo wapo serious huwa ni haya, huwa hayakwepi kwa wachezaji wake wa kigeni, lazima wafanyie vipimo.
Dudu.
Wako vizuri.
Wako vizuri. Ndo Dudu. Dudu akifanyiwa vipimo bwana.
Yalo.
Vipimo na kusaini. Yes, hapa namuona. Yes.
Namuona Abdul Karim Popat.
Abdul Karim Amin Popat. Popat bwana.
Sio.
Kiungo wa mpira huyo.
Kiungo wa mpira eh? Mpira. Na ni miongoni mwa waanzilishi wa hii timu.
Ila upo hapo.
Yes.
Yes, akiwa kama mchezaji pia.
Mchezaji.
Tuko nayo mbali sana.
Bwana. Kwa hivyo huu ni mkusanyiko wa matukio yote mpaka kutambulishwa kwa mchezaji huyo. Hiyo video fupi. Tumalizie ya mwisho kabisa tuone na kwenyewe kuna nini? Walisema oi. Kuna Kule upande mwingine walisema haolewi kama angekuwa ni mdada. Lakini kwa sababu huyu ni mkaka walisema haoi.
Haoi.
Hatimaye ndani ya suti. Tunaweza tukasikia kidogo hapa alikuwa anaambiwa nini na rais wa Young Africans Hersi Said kuweka mkono.
Ngoja kwanza, hatujaelewa kwanza. Yaani Maki ameonekana Kamwe, alafu ghafla wako kwenye harusi, ghafla tunamuona bibi harusi wala watu wako ukumbini.
Ngoja tuitazame sasa hivi video ndio tutaelewa.
Nani anaoa?
Kwa mujibu wa taarifa bwana.
Kwa niaba ya watu wangu wa mtaani tunauliza. Nani anaoa?
Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Ally Kamwe ameuaga ukapela.
Okay.
Kwa mujibu wa taarifa, na hii ilikuwa ni wanasema send off. Send off, eh?
Kuna mtu kwenye hiyo video alicomment, ameruhusu vipi bibi harusi kuvaa gauni jekundu?
Watu wanachunguza.
Huyo ni Injo. Huyo ni Injo.
Watu wameuliza pale chini.
Kwamba amemruhusu vipi bibi harusi kuvaa gauni jekundu? Lakini si hela wanapokea zile noti za 10,000. Nasikia kuna mtu pale Yanga ukimpa 10,000 yeye apokee. Yupo katika benchi la ufundi.
Mpaka uichange.
Mpaka uichange.
Yupo pale.
5,000 mbili anachukua.
Bila shaka ni Mpogolo kama sijakosea. Ni Mpogolo anamuita.
Tutamjua tu.
Yupo kwenye benchi la ufundi pale. Anasema ukimpa 10,000 yeye apokee.
Hapa. Achukue. Yaani kitu chekundu kwa tofauti.
Kwa hivyo kwenye Hongera zake kwake.
Bwana hongera zake. Unaona timu yetu inazidi kuwa
timu inaparaganyika.
Inakaribia kufa sasa.
Timu
Sasa hivi muda si mrefu hatuwezi kucheza mechi. Maana
Mnapungua.
Tumebaki wachezaji wa maana, tumebaki wawili tu, mimi na Gift Macha. Sasa unategemea nini?
Una uhakika Gift Macha bado atasalia na kwenye timu?
Naye kaanza
Huwezi kuelewa naye, huwezi jua.
Maana
Pita kwenye kurasa zake kwa kuna posti posti fulani
Ana posti posti anazoposti zinatupa wasiwasi kapteni muda wote
Lakini ya kabisa. Lakini kwa maneno haya inaonyesha kwamba mchezaji wa kudumu miongoni mwa wachezaji wa kudumu ni Michael Johnson Nguli, anaweza kabisa.
Mimi nitakufa na timu yetu.
Nitakufa nayo.
Atabaki peke yako.
Mimi nitabaki peke yangu.
Ulema, mimi niishie hapa, tumpongeze ndugu yetu Ally Kamwe kwa ile ambalo amelifanya, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Naam, ikawe heri.
Ikawe kheri kweli kweli. Kijana wetu.
Kila la heri.
Kila la heri kwake.
Yetu.
Na sisi wengine tunamkaribisha, mimi na ulama tunamkaribisha katika maisha haya ya ndoa.
Tunamkaribisha aweze kuingia huko.
Hii timu sio kama itatoboa.
Kapteni nani nje anasema kapteni ana dalili ya
Kapteni ana dalili ya kuanua jamvi
muda wote akanyanyua mikono.
Ila yeye atakufa. Ulama, unaruhusu niondoke?
Mimi nimefurahia sana ile post ya kwanza.
Okay.
Unasema debit
Ya, not 0 0 0
Unajua maongezi ikiwa noti noti kidogo ina wanasema ina refresh ile. Namba zilikuwa nyingi sana.
Na tumpongeze pia Abissay Kachero, amejitahidi sana kuchambua ile. Kwa hivyo katika kuandika kumbe pia yupo vizuri sana. Ni mkeka ule newsroom tunaitaga ni mkeka ule. Ameeleweka vizuri kabisa.
Ali Bakari pia na mimi nakukaribisha bwana, wakati mwingine tuna unajua michezo tukishamaliza hapa.
Naam.
Kuna michezo mingine inafanyika, huwa na kwenda kushuhudia volleyball pale.
Okay, sawa sawa.
Nimestuka, nilikuwa najua anasema bwana Ali Bakari nakukaribisha hapa tunaongeza mtu. Nikajua unaongeza mtu.
Maana maulama
unajua timu zinategemeana, wakati wote unaweza kuhamia timu hii, wakati mwingine unaweza kuhamia timu hii. Kwa hiyo
yaani yeye alikuwa anajua kwamba unaongeza, kwa hivyo unanikaribisha kwenye sherehe,
Anakuja wa pili au watatu anakuja.
Maana maulama milango ipo wazi
Milango iko wazi kaka.
Ali, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni taarifa ambazo zilizobamba katika mitandao ya kijamii akizileta mwenzetu Ali Bakari. Na unaona jinsi ambavyo inakuwa, wanasema zinakuwa zinanoga na kuchangamsha kweli kweli. Mitandao ya kijamii kuna watu kule wana maneno sana. Mtu anaweza akaandika neno lenye herufi labda pengine 10 tu, lakini unaweza ukacheka siku nzima. Kwa hiyo ndio ilivyo mitandao ya kijamii, unakutana na watu mbalimbali ambao wamekuwa na vipaji vya kuandika ama na vipaji vya maneno, sio tu kuongea katika yale ya kuyaandika.